Oh, Let Me Walk With Thee, wimbo nambari 14 ambao historia yake tutakwenda kutazama leo ya mtunzi wa wimbo huu ambao una beti tatu. Jina langu msimulizi wako ni Ezekiel Kayanda. Mtunzi na mwandishi wa tuni ya wimbo huu wote kwa pamoja walikuwa Waadventista wa Sabato. Mtunzi wa wimbo alikuwa ni Lillian Dal Avel Stato aliyezaliwa mwaka 1855 na kufariki katika mwaka wa 1933. Na mwandishi wa tuni ya wimbo ni Edwin Barnes aliyezaliwa mwaka 1864 na kufariki katika mwaka wa 1930. Tuanze kidogo kwa kufahamu kuhusiana na Lillian Dalla Valle Stato. Alikuwa ni mwanafunzi katika chuo cha Battle Creek, Michigan katika miaka ya 1870 na baadaye aliamua kujihusisha na kazi ya uhariri. Alikuwa mwanafunzi mpenda ibada, mwenye ujasiri. Pia alikuwa ni mwandishi wa vitabu na mtunzi wa mashairi yenye mvuto wa pekee. Kisa cha Enok kunyakuliwa pasipo kuonja mauti katika Waibrania 11 mstari ule wa 5 ndicho kilichoamsha shauku kwa Avel Stato ya kutamani sana kuwa katika kundi la watakatifu watakaokutwa wakiwa hai Yesu ajapo, na ndicho kilichompelekea kutunga wimbo huu ambao umeakisi maneno ya Mwanzo sura ya 5 mstari wa 24 ambayo yanasema, Enok akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 24. Kutembea na Mungu na kuenenda na Mungu ni kupatana na mapenzi yake, kutegemea ulinzi wake, kuamini kila alichokisema, kutii amri zake na kufurahia uwepo wake. Pia mwandishi wa wimbo huu anaposema nitembee nawe Mungu, kwa maana rahisi ni kwamba anahitaji kusonga mbele au kuendelea na safari ya imani akiwa pamoja na Mungu. Katika safari ya imani, Mkristo anapaswa kusonga mbele daima, si kwa kubaki pale pale. Na ili asonge mbele, ni sharti ajisalimishe chini ya uongozi wa Mungu na adumu kumwamini yeye peke yake. Mungu ametuwezesha katika kila namna ili tuweze kupiga hatua ya imani hadi kufikia ukamilifu wa kimaadili. Hivyo, uwezo aliotupatia ni sharti utumiwe vizuri chini ya uongozi wake ili ulete matokeo mazuri. Akili timamu alizotupatia zinapaswa pia kusalimisha kwake na kuzoeshwa kutafakari mambo yaletayo uzima milele. Pia kila siku kwa njia ya kujifunza neno lake na kuwa na maombi ya dhati, akili itazoeshwa kutii, kumwamini na kumtegemea Yesu Kristo daima. Kuzuia ukuaji wa akili ni sawa na kuishi maisha yenye udumavu tena yasiyokuwa na maana kabisa. Ingawa twaweza kuwa waaminifu na wenye juhudi katika kazi zetu ili kukuza uchumi, Mungu bado anahitaji imani zetu na matumaini yetu pia vikue na kutegemezwa kwake kila siku kwa ajili ya mafanikio yetu ya umilele. Hivyo, tumia akili zako kufikiri kwa makini kile ukifanyacho, lakini acha nafasi kwa ajili ya kazi ya Mungu kutendeka ndani yako. Kwa imani inayozidi kukua katika maisha yako kwa njia ya kujisalimisha kwake kila siku, yani kwake Mungu, utaweza kuwa na badiliko kubwa la kiroho na zaidi sana utaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa imani, tembea na Bwana kuanzia sasa, usirudi nyuma. Piga hatua, ushindi upo kwa ajili yako na mbingu zipo tayari kukusaidia katika safari hadi ushindi utakapopatikana. Haitajalisha watu wanakuchukuliaje ama umetabiliwa kwamba huenda usifae katika maisha ya Ukristo, labda umeambiwa maisha yako daima yatakuwa duni. Katika kupiga hatua, usimwangalie mtu, usijilinganishe na mwingine, jilinganishe na Yesu Kristo. Yeye pekee ndiyo kipimo sahihi kwetu. Mungu akuongoze unaposogea karibu na Yesu anayekupenda sana mno na isivyoweza kuelezeka, na upendo alio nao kwako ni wa agape. Usikate tamaa, mrudie, simama naye, endelea naye katika safari. Nitembee nawe. Hivyo ndivyo ninahitimisha. Katika siku inayokuja, wiki ijayo, tutakwenda kujifunza wimbo nambari 22, Usinipite Mwokozi. Mwandishi wa utunzi wa wimbo huu ambaye ni Fanny Crosby. Pengine tutafahamu zaidi kumuhusu yeye. Mungu akubariki, tukutane tena panapo majaliwa. Kwa heri.